Kama ambavyo tunaelewa, hii ni wiki ya elimu, ujuzi pamoja na ubunifu ambayo maadhimisho yake hapa kitaifa yanafanyika Tanga, na mimi hapa ni Christopher Lucas nikiwa na mwenzangu hapa
Mimi naitwa Dr. Fulgence Dominic Warioba, ni coordinator wa mambo ya ubunifu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino.
Ya, kama ambavyo unaona kwamba maadhimisho haya yanahusu elimu, ujuzi na ubunifu, na hapa niko na coordinator, yeye amejitambulisha kama coordinator wa masuala hayo ya ubunifu kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Kwa hiyo nafikiri tuko sehemu sahihi kabisa. Daktari, wewe unaonaje juu ya mambo haya, maadhimisho haya ya kitaifa yanayofanyika hapa kuhusu masuala mazima ya ubunifu kama mkuu wa kitengo hicho katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino?
Asante. Maadhimisho naona yanaenda vizuri. Sijawahi kuhudhuria maadhimisho, lakini kwa haya niliyohudhuria naona yana ukubwa wake sana. Kuna vyuo hivi vya kati vya ufundi wameleta mambo yao, lakini nikiangalia katika vyuo vikuu ambavyo vimeleta bunifu zao kidogo kuna utofauti sana na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino.
Vizuri.
Wengi wameleta ambavyo tayari vipo tunavijua, lakini ukiangalia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kuna hali ya ubunifu sana ndani ya kutatua matatizo ambayo yanaikabili jamii.
Kama ambavyo unamsikia daktari anajaribu kutueleza kwamba ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kuna mambo mazuri yamekuja ambayo kwa namna moja au nyingine yanaendana na kauli mbiu elimu, ubunifu na ujuzi kwa uchumi endelevu. Wewe unafikiri ni kitu gani kipi hasa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino imekileta hapa katika siku hii ya maadhimisho?
Kuna vitu vingi, lakini niseme tu vilivyopo vichache. Kwa mfano, kwa habari ya smart metering system, unaona kabisa kuna hiyo changamoto ambayo inawapata wapangaji au inawapata wenye nyumba, lakini sasa suluhisho hili hii smart metering system ikiweza kufikia kiwango kile cha commercial itasaidia sana kwa watu wa TANESCO. Lakini pia unaona kuna jiko bunifu pale, kuna kuni smart ambapo ni taka zimekandamizwa kwa pamoja kutengeneza nishati mbadala, nishati nzuri sana. Kwa hiyo kuna kwa namna moja au nyingine kuna kusafisha mazingira, lakini kuna kulinda mazingira kwa sababu teknolojia hii inatoa gesi nzuri, lakini pia inatengeneza mkaa ambao unaweza kupika kwa muda mrefu. Kuna hiyo, lakini pia kuna pampu ambayo inatumia mawimbi ya maji kusukuma maji, kwa hiyo hautumii mafuta.
Daktari, usimalize sasa utamu ili kusudi kwamba na watu waweze kuja kuweza kuangalia. Nafikiri wametutajia mambo machache, pengine kuna mambo mengi katika banda hili la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Na kwa siku ya leo ungependa kuambia nini watu ambao wanakuja katika maadhimisho haya? Tunajua kwamba wengi wanatoka katika viunga hivi vya mkoa wa Tanga na wengine wanatoka nje ya mkoa huu. Ungependa kuambia nini juu ya ujio wao katika maadhimisho haya na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino
Ningependa tu kuwashauri wanaokuja katika maadhimisho haya na ambao hawajafika labda kutokana na rasilimali kuwa chache, kwamba waje Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, waje kwenye banda letu, lakini wasiache pia kuleta vijana wao katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kwa sababu tuko mbali.
kwenye banda letu? Mbali na mambo ya ubunifu ambayo yamekuja kuonyeshwa katika banda lenu, je, mna vitu vingine vya ziada kama vile kuwapa watu taarifa juu ya programu mnazotoa, mchanganuo, gharama na masuala mengine ambayo mnayafanya katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino?
Vipo vipeperushi ambavyo tumeviandaa kwa wale watakaohitaji taarifa zaidi, vipeperushi vitawasaidia, lakini pia wanaweza wakatembelea website. Kwa hiyo tumejiandaa kabisa kuwapatia taarifa watu wanaofika mahali hapa kwa ajili ya mahusiano zaidi ya hapa.
Sawa daktari, napenda kukushukuru sana na tutakuwa pamoja katika maadhimisho haya.
Asante sana sana.